Eunice Wangari ameishi na ulemavu wa misuli kwa zaidi ya miaka 20, lakini ari yake ya kusaidia familia yake angalau kukidhi mahitaji ya kila siku ni ya kusifiwa. Wangare hufanya kazi ya kushona mazulia ya mapambo nyumbani angalau kusaidia majukumu ya nyumbani. Noel Munguti ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Ruai, eneo la Kasarani, barabara ya Kangundo, kaunti ya Nairobi. Tunawasili kwenye boma la James Garuya, huyo hapa akifungua mimba wao Wangare mwenye umri wa miaka 30 na ambaye anaishi na ulemavu kwa zaidi ya miaka 20.
Nilianza kuumwa na miguu nikitembea safari ndefu, naumwa na miguu kunyuma, na wakati nilianza hivyo shida kidogo ilienda kidogo kidogo hadi nikafikia nikashindwa kutembea.
Baada ya kuzuru hospitali kadha na kuambiwa anachougua, Eunice alikubali hali yake na kupata uhamisho hadi shule ya watu wanaoishi na ulemavu ya Machakos alikohitimu darasa la 8, lakini hakuweza kuendelea na masomo.
Nilitaka kuenda secondary, lakini secondary haikupatikana. Nilikuwa nataka kuendelea na masomo, hata tulikuwa tunatafuta mwalimu tumwajiri nisomee kwa nyumba niende kufanya mtihani, lakini hiyo haikuwezekana.
Hali yake ya kimaisha ikamlazimu kujiunga na kikundi cha kina mama alikojifunza kutengeza mazulia akifuata nyayo za mamake.
Sisi tungetaka kusoma kila kaunti kujengwa shule primary na secondary. Ingekuwa furaha yangu, na pia hao walemavu wangefurahi.
Ni changamoto kwa jamii basi kutowabagua watu wanaoishi kwa ulemavu, lakini litakuwa jambo la busara endapo utatambua uwezo alionao mtu na kumsaidia ili aweze kujikimu maishani.